Mwanamke, wanawake mlioko hapa, usiseme mimi mume wangu hanipendi. Mwanaume anapoona mwanamke hamtii mume wake, hawezi akakupenda kabisa. Yaani hizi dawa ambazo watu wanazitafuta na mahubiri ambayo watu wanayapata mtandaoni yanaharibu familia zetu, kwa sababu wale wote wanaofundisha mambo ya ndoa mitandaoni ni masingomaza. Uongo uongo. Yaani alishaachika na kufundisha wewe brother, kweli somo litakuja. Yaani yeye ameshamshinda ndiye anakufundisha. Wafuatilie wote wanaofundisha ndoa mitandaoni. Haleluya. Ni watu ambao hayo mambo yalishawashinda, au kama anafundisha mambo yake, yani ya ndoa yake iliyomshinda tayari. Si kama tunaelewana? Yaani anafundisha mambo yake, yani ile experience alionayo ya kwenye ndoa yake. Wakati mwingine inaweza kukuharibu. Huyu mtu anaweza kana kufundisha tu amepanic, hana furaha, itakutoa tu kwenye uwepo. Mwanaume mwalimu wa wanaume kwenye mambo ya ndoa, wanaume wamefundishwa na wanaume, na wenyewe wanaume unawakuta wanaofundisha ni kwa sababu wanafundisha wanaume wenzao. Ni mambo ambayo wao yamewaletea shida, yamewasumbua. Halo, yamewaletea shida, yamewasumbua, ndio hao na wao wanakufundisha wewe kwa ndoa inatakiwa hivi, anakupa uzoefu wake. Lakini ndoa tunahitaji, ndoa ni neno la Mungu. Msingi wa ndoa ni neno la Mungu. Jifunze neno la Mungu. Neno la Mungu ndio msaada, ndio ndoa yenyewe. Kwa sababu unakiona kitabu cha Mwanzo hiki hapa, mlango wa pili, tunaelekezwa msingi wa ndoa ni neno la Mungu, na Mungu anavyosema anamsimamisha mwanaume kama kielelezo. Wanaume mko hapa, wanawake mko hapa. Kwa ndoa hatuwezi tukajifunza kutokana na experience za watu na uzoefu wa watu. Tuchukue kama tunachukua, tuchukue uzoefu wa kimungu, uzoefu unaotokana na Mungu aliye hai. Haleluya wa jameni, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuchukue uzoefu wa Mungu na maelekezo ya kimungu, kwa sababu hawa Masa na Samsoni wamependana, wamekutana kanisani, madhabahuni. Kwa mwanzo wao ni Mungu. Ametoka nje ya ndoa. Biblia haijasema mkamapendiniane wapendwa. Biblia inasema wake enyi wake watiini waume zenu. Utiifu ukiondoka tu umeharibu, umevuruga. Wanawake mlioko hapa umeharibu, utaanza kutafuta mabalozi, wenye viti wa vijiji, wanani sijui mahakama nani. Haitusaidii yoyote, haina msaada hiyo, ila wewe tunza, linda utiifu Masa. Ukimtii Samsoni, ukimtii mume wako mwana, ni dawa tosha, ni uchawi tosha. Watu wa wanaume wanawalisha wanaume zao mavi kwa waganga, wanawalisha vitu. Wanawake ni wabaya. Nataka mume wangu nimkamate, nimpe limbwata. Unaelewa madhara ya limbwata? Unamfanya uwe msukule. Anaanza polepole, alikuwa anajituma, anaenda kwenye biashara Dar es Salaam, Zambia, anaenda huku na kule. Sasa baadaye ukianza kumlisha hayo matakataka, anaanza vile mke wangu, mke wangu, anacheka tu, mke wangu, haendi kazini, mke wangu, yuko ndani, mke wangu. Mwisho wake linaanza kushusha mate, mwisho wake linakaa ndani, wanawake wanaanza kufanya biashara. Nakataa kwa jina la Yesu hiyo kitu. Utiifu tu, ukiwa mtii tu kwa mume wako, mume wako atakuletea zawadi, maana moyo wake upo kwako, kwa sababu wewe ni mtiifu, wewe ni mnyenyekevu, hauna kiburi, hauna maneno makali. Haleluya! Si kama tunaelewana? Bwana Yesu apewe sifa. Unajua uume una akili. Mimi nasema uume wa mwanaume una akili. Ukimsema mwanaume vibaya, uume unanywea, hausimami. Hamcheke? Una akili na una masikio unasikia.
Aliyewaambia mwalete watoto huku ni nani? Leo tuna habari ya ndoa, tunafundisha mambo ya ndoa. Wanawake, ukiwa na maneno makali makali, umeuamki. Hakunaga dawa, hakunaga eti dawa ya kutafuta nguvu za kiume, hamnaga dawa ya uume kwa mwanaume. Ni hisia ya maneno mazuri kutoka kwa mke wake. Sasa hivi wameleta mambo ya ovyo ovyo ya ajabu ajabu. Hii dawa si ya mkongo, hii dawa si ya nini. Yaani usipokuwa mtii, wekaga mikongo matakataka yote, hakuna kitakachoendelea, utajivuruga tu. Navurugwa tu. Sasa mchungaji unaongea nini hayo? Mimi ni mhubiri wa Injili. Mhubiri wa Injili lazima lile vazi la aibu linitoke ndio nihubiri. Naeleweka? Yesu kwanza aliidharau aibu, na mimi naidharau aibu hapa ili nimhubiri Yesu Kristo. Neno la Mungu ndio msaada. Kutafuta tafuta vitu vya kutafuta, tafuta vitu vibaya. Nasema na wanawake walioko hapa, wanawake, dawa ya mwanaume kukupenda, kukutaka, kukutamani wakati wote awe na wewe ni maneno, ni kauli, maneno mazuri, utiifu, unyenyekevu. Hiyo ndio dawa tosha.
Nakaza mwendo nifike mbinguni.
Sasa wewe mwanaume umemwambia hivi, na wewe katikati ya wanaume, na wewe wakisema wanaume amka, na wewe utaamka. Umemaliza, nguvu za kiume kwisha. Kwisha. Hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu. Nasema hamna kitu hapo. Fanya utakavyofanya. Hamna kitu. Kuna watu wananielewa wanapoongea hivi hapa. Hamna kitu. Haleluya. Jamani, nawapenda sana. Sasa ndio maana kule kasome nani? Pale amesema 9 hapo. Hebu soma mstari gani pale? Ili nimalize hiyo baraka. Hebu kimbiza haraka. Ndio.
Bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Unanisikia? Unaona mtu mwanamke aliye halupoki lupoki. Wanaume wanapokuwa wamekaa mahali wanaongea, mwanamke anatakiwa nyamaze kimya. Hata kama mume wako ameongopea, useme ni uongo, ni uongo, ni uongo, umemwaibisha. Wewe mwacha ongee uongo amalize. Sasa ukamchape nyumbani, chumbani, mwambie ila mwana pale umechapia. Si kama unanielewa? Huyu ndio anaitwa mwanamke aliye na hekima. Mwanamke aliye na hekima anakuwa na uwezo wa kuijenga nyumba yake mwenyewe. Ndoa ni ya mwanamke, sio ya mwanaume. Ila mwanamke ambaye hana busara, hana hekima, anabomoa mwenyewe, tena kwa mikono yake, vunja vunja na kujenga hawezaki tena. Hapo ambao hawezi kusema amina ni wale ambao wamekosa busara, lakini wale wote ambao wana busara lazima waseme amina mchungaji, na iwe hivyo, nimekuelewa baba mchungaji, nimekuelewa aposto. Hata nishauri yako mwanamke, mume amekupatia ni Mungu kwako wewe, kama ambavyo Biblia inasema mzazi aliyekuzaa mama na baba, Mungu amewapa sehemu yake kuwa Mungu kwa watoto wao. Lakini sasa mtoto anapotoka kwa mzazi wa kike, mwanaume anachukua nafasi ya yule baba. Soma Mwanzo. Mtumishi wa Bwana, si unipe nafasi nihubiri Injili sasa.
Zaburi sura ya 45.
Mstari wa 9 na wa 10 mpaka 11.
Binti za wafalme wamo miongoni mwa akina bibi.
Hebu shuka kidogo chini.
Mstari wa 10. Sikia, binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wa nyumbani mwa baba yako,
Sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau masa watu na kuanza nao, na wakuanzisha ni wewe na bwana wako. Usilete mifumo ya nyumbani kwenu. Wakati mwingine nyumbani kwenu wamegomea pale, sasa ndio muendeleze ndoto na maono ambayo walikuwepo nayo, alafu akafeli. Kwa hiyo wewe songa mbele kwa jina la Yesu. Ukileta kama wao Ndio wameharibika, ndoa zimevurugwa. Zimevurugwa ndoa. Huyu anataka sisi nyumbani tuko nakula pilau. Kama jana nilikuwa na nane, hujaninunulia nguo za nane nane. Sisi tulikuwa tunanunuliwa na baba nguo za nane nane. Mtanunua uwanja lini sasa? Mtajenga lini? Mwanamke umekosa hekima. Tunahitaji tuwe na mali. Tunahitaji kwamba tuchume, tutengeneze maisha yetu. Oh, haleluya! Sio kwa mwanamke na kwa Samsoni hivyo hivyo. Ehe, malizia. Nipe tano tu. Ni mfalme Mwakyusa. Mwanaume ni mfalme kama baba. Mwanaume ni mfalme kama baba. Mwakyusa, wanaume mko hapa? Biblia inahesabu kwamba mwanaume ni mfalme kwa mke wake. Wanawake hawataki kutii. Sikiliza, mwanamke unatoka nyumbani, unapotoka nyumbani au una dharura jambo fulani, kuaga ni lazima. Kuna watu hawaagi, wewe ni mwanawazimu na hujalelewa na kanisa hili. Una wiki moja, kuna watu unaenda lazima mwage, piga magoti, mwambie baba samahani. Ni baba, ni mfalme, samahani, nina safari siku fulani, tarehe fulani, wiki mbili kabla ya kusafiri. Usimwambie ghafla ghafla mimi naondoka. Wewe ni mwanawazimu, una pepo, ushindwe na kulegea kabisa, huna adabu. Halo, utaonekana mwanamke wa aina hii hauna adabu. Wanawake zao waliokosa adabu wanajiamulia tu, yaani kama nyati ndani ya nyumba, hawaagi, anakuwa eti amefanya tu. Tena nikwambia afadhali mwanaume, na mwanaume nitakiwa na yeye aage pia, aseme kwamba kuna mahali ninakwenda, naomba mke wangu hivi na hivi, kwa sababu atakushauri. Biblia inasema Bwana amefanya jambo jipya tangu sasa mwanamke atamlinda mume wake. Mwanamke ni nabii pia, ni prophet. Mwanamke anaweza kukuambia mume wangu haka kadada haka kanavyokaa hapa navyo kaona wana macho kama manne.
Sawa sawa.
Wanawake wana macho. Wanawake jipigeni makofi. Mnasikia? Mwanamume atakapompenda mke wake, mwanamke atakuwa karibu sana kuangalia mume wake kuna mdudu gani anayetaka mng'ate, anayetaka mng'avamie. Anasema huko usiende, au nimeota ndoto mbaya. Umenielewa? Na huruhusiwi kumsema vibaya mkeo mwanaume, kumsema vibaya mke wako. Biblia inasema aitakaye akupendaye maisha atakuombea, atakubariki, atakutamkia mazuri mwana. Si unamwambia mkeo kama simbirisi, kichwa kama nani nguchiro, ushindwe na kulegea. Haleluya. Zuia kinywa chako kisinene mabaya, kwa sababu wewe mwanangu ndio umepewa mamlaka ya kumbariki mume wako, mamlaka ya kumbariki mkeo. Kadri unavyotamka mazuri yanastawi huko, kadri unavyotamka vizuri yanastawi pale, anaendelea pale. Mkianza kununiana, kutamkiana mabaya, maisha yanadolopu, maisha yanashuka, baraka zinaondoka. Mimi nataka muwe matajiri, mkamate mabilioni ya fedha, muwe na hela, mubarikiwe, muongezeke na hela zenu mtakazopata Bwana atakazowapa. Sio vibaya kuwabariki ndugu au jamaa zenu. Toshea hapa nawaombea wengine na wenyewe waoane, tukahubiri yaliyobaki. Haleluya. Yaliyobaki tukahubiri hao ambao na wenyewe watakwenda kuoana.